Mahusiano yalikuwa yani yameshakamilika kwa asilimia kama 90 kasoro ndoa. Na yeye target yake kubwa ilikuwa ni ndoa. Ila mimi kwa mipango yangu ilikuwa bado. Kwa ile kumsubirisha subirisha, akaona labda anikomoe, yani kama kunikomoa, anambia wewe mtu wenyewe mimi nimeshakubebea mimba, hutaki kunioa, unaonekana huna malengo na mimi. Mimi nikamwambia nina malengo na wewe, kama ningekuwa sina malengo na wewe usingekuwa unaishi na mimi. Mpaka nimekubali kuishi na wewe, kwetu wanakufahamu, kwenu wananifahamu, ndoa itakuja tu. Afu ndoa hainaga haraka hivyo. Kitu chenye haraka siku zote kinakuwa hakidumu. Kwa hiyo sasa kwa fikra zake zilivyokuwa mbovu, akaamua kushusha mzigo ya.
Kutoa mimba.
Ikiwa namna gani ametoa mimba?
Na
Mimba ameitoa ikiwa namna gani?
miezi miwili ndio.
Miezi miwili. Na okay. Sawa, wewe unanikumbusha scenario moja ambayo ni historia yangu mimi kabisa.
Hebu share na sisi kidogo.
Yeah. There is this woman ambaye kipindi hicho enza ujana, unajua eh? Tena nataka na mimi nianze kufanya maisha. Sasa ilikopo ni mawili. Kwa sababu ya kwanza alitoa. Nikamind. Ya pili nikamwambia mawili. Tuendelee. Sawa eh? Ukiwa na mtoto ama ukitoa hiyo mimi nawe basi. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo tu.
Akatoa.
Akaja akatoa. Sasa it was like she kept it kwa muda, lakini baadaye akaja akatoa na nikaja nikaambia tu na rafiki yake. Bwana maana ukipiga mtu hapatikani, yani she's nowhere to be found, hapatikani. Sawa.
Akawa alitoa na akakuacha.
Yani akawa amenipiga kibuti mwanangu yeye.
By that time ulikuwa subiri kwa ulikuwa MC GARA B uko?
Za uso.
Au ulikuwa MC GARA B?
Nilikuwa MC GARA B ndogo.
Ulikuwa?
Asa MC GARA B kubwa, nilikuwa GARA B ndogo.
Subiri kwanza. Ulikuwa MC GARA B bado?
Nilikuwa MC GARA B.
Kipindi kile kwa zile picha ambazo subiri kwanza. Ilikuwa ni kipindi kile cha zile picha.
Alikuwa ni Garabati.